Ili tuwe na kizazi salama chenye afya bora na imara, imegundulika na imefahamika kwa mujibu wa tafiti, kuna umuhimu na ulazima wa watoto wetu kuwalinda, na namna pekee ya kuwalinda ni kuwapa chanjo mbalimbali, na ndio maana serikali haichoki, kila kukicha inakuja na utaratibu wa kuongeza chanjo, na chanjo hii imekuja ili kuongeza nguvu pale ambapo chanjo nyingine zilipofanya. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wananchi wa Rorya kuhakikisha kwamba watoto wenye umri wa miezi 9 mpaka 59 wanapatiwa hii chanjo ya surua. Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Sasa namna pekee ya kuwakinga watoto wetu dhidi ya magonjwa mbalimbali ni kuwapa chanjo, na moja ya chanjo ambayo ni muhimu na ya kimkakati ni chanjo hii ya surua. Kwa hiyo ni matarajio yangu baada ya hapa nyinyi mtakuwa mabalozi wema, mtakuwa mashuhuda kwenda tena huko majumbani. Wale ambao watoto hawajapata hii chanjo, nendeni mkawaambieni marafiki zenu kwamba chanjo imetolewa, inatolewa bure, kwa maana haina gharama yoyote, lakini ni chanjo salama, na hii itafanya pia watoto wetu waendelee kukua wakiwa salama na afya bora. Itaendelea kuhakikisha yale magonjwa ambayo yana uwezo wa kuzuilika kupitia chanjo basi yatazuilika. Na wote nyinyi mashuhuda, wapo ambao watoto ambao hawakupata hizi chanjo. Wengine tuko nao huko mitaani, wengine wamefikia hatua ya kupata magonjwa mbalimbali kama ya kupooza, magonjwa mbalimbali ya akili, lakini kwa sababu tu wengine wazazi walikuwa kwenye namna moja au nyingine hawajaona umuhimu au wanawaficha watoto wao. Wito wangu na rai yangu, kila mtoto wa Rorya, kila mzazi wa watoto wa Rorya ahakikishe kwamba watoto wote katika wilaya yetu ya Rorya wanapatiwa chanjo hii ya surua. Kwa hiyo kila mmoja ni wajibu wake, kwanza kupeleka watoto, lakini la pili naye achukue nafasi ya kumwelimisha mwingine aone huu muhimu. Mimi naamini kila mmoja anatamani mtoto wake awe na afya njema, si ndio jamani? Kwa sababu mtoto akiwa na afya njema, maana yake na makuzi yake yanakuwa timilifu zaidi. Na makuzi yakiwa timilifu kwa sababu tu ya afya njema, hapo ndio inathibitisha na huko mbele mtoto huyu anakuwa na uwezo wa kufikia malengo yake. Priority namba moja ni lazima watoto wawe na afya njema. Na ili watoto wawe na afya njema, pia tunaanzia hapa kwenye chanjo. Kwa hiyo hii chanjo ni muhimu sana. Tunachotaka kuona watoto wasiopungua 73,611 katika wilaya yetu hii ya Rorya wanapatiwa chanjo. Wilaya nzima hii ni kampeni maalum ambayo tunaianza leo na tutakwenda kituo kwa kituo kuhakikisha watoto wote wa Rorya, hakuna hata mmoja anatakiwa kubaki. Na nisisitize, pale ambapo na nyinyi ndani ya jamii mkiona na mkijiridhisha wapo watoto ambao hawajapatiwa hii chanjo, nyinyi kuweni mabalozi wema, msisite, toeni taarifa kwenye maeneo husika kwamba kuna watoto fulani kwenye nyumba fulani hawajapatiwa chanjo. Nendeni mkatoe taarifa kwa viongozi wenu wa vitongoji, toeni taarifa kwa viongozi wenu wa vijiji. Lengo ni moja tu, kuwalinda watoto wetu na kuwalinda watoto ambao wanaotuzunguka kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tutarajii kuona watoto kwenye namna moja au nyingine wanabaki bila kupatiwa chanjo. Hii chanjo ni ya wote.
Chanjo ni watoto wote wa wilaya ya Rorya. Kwa hiyo ni matumaini yangu baada ya siku hizi 4 za chanjo nitakuja kupata taarifa ya kwamba watoto wote wa Rorya wamepatiwa hii chanjo kwa mustakabali mpana wa afya za watoto wetu.
Chanjo hii huwa inatokea baada ya kuona kunaweza kukawa na mrundikano wa wale wanaokosa. Kwa hiyo ikitolewa chanjo hii inawapatia wote ambao wako umri kati ya miezi 9 mpaka mingapi? 59. Kwa eneo letu hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna walengwa kwa ujumla kama wilaya 73,627. Lakini chanjo kama nilivyosema inalenga miezi 9 mpaka 59. Lakini ikitokea kuna wale watoto ambao wamemisi chanjo zingine hawajapata, wanapokuja kwa kampeni hii na wenyewe tunawaangalia ili tuwape chanjo zile ambazo hawakupata kwa wakati. Kama mlivyosema, zoezi letu litaanza tarehe 15 mpaka 18. Kwa hiyo niombe labda
Leo tunaanza rasmi hii chanjo kama ambavyo wengine wameshatangulia kusema. Tunachanja kuanzia watoto miezi 9 mpaka miaka 4 na miezi 59. Hata kama mtoto amechanjwa jana na leo pia tunarudia. Pia kuna maudhi madogo madogo yanaweza yakatokea kwa mtoto. Unaweza tukamchoma mtoto chanjo sasa hivi, sehemu ile ambayo imechomwa ikawa nyekundu, ni jambo la kawaida. Pia mtoto anaweza akapata homa, pia ni jambo la kawaida. Utakuja utatoa taarifa na tutampa huduma. Kama endapo mtoto atachanjwa na akapata shida yoyote, hakikisha unawahi kumrudisha hospitali. Na baada ya chanjo unakaa dakika 15 kwa kusubiria kuona chochote kama kitatokea kwa mtoto, na kama hamna basi utarudi nyumbani. Pia kwa siku ya leo tunatoa chanjo hapa Utegi, tunatoa Majengo, then tunatoa Nyanduga. Kwa hiyo karibuni sana, muambie na wengine, na Mang'ore pia tunatoa.
Mimi naitwa Flora Fidelis Jonas, ni mkazi wa Utegi Majengo, mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya. Mtoto wangu amepata chanjo leo ya surua. Chanjo hii ni salama kabisa, na wito wangu kwa wananchi wote ambao wana watoto wenye umri chini ya miaka 5, kuanzia miezi 9 mpaka chini ya miaka 5, basi wanaruhusiwa kabisa kuchomwa hii chanjo kwa sababu ni salama. Vile vile pia tunaepusha magonjwa haya ambayo ni ya surua. Surua ni mbaya. Watoto wanapopata chanjo wanakuwa na afya njema, mzazi unakuwa usumbuki kwenye malezi. Basi tunashukuru, karibuni wote tujumuike katika hii chanjo, ni salama kabisa.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.